Hey. So there is this couple from Nakuru, that is Elias Njiru na Florence Wanjiku. You know guys, watu si wako na vituko huku. So Shiko guys, I hope last time yenye mlimuona alikuwa pale hosi. So saa hizi Shiko ametoka hosi na anaonekana amerecover sana from ile kudugadungwa yenye alidugadungwa na bwanake. And saa hizi namuona ana dance dance pale TikTok, okay? Sasa kitu yenye inaonekana imebaki tu ni mkono, cause mkono bado inaonekana iko na bandage, lakini anaonekana ako sawa, ana dance vizuri. Yeah, afya yake inaonekana iko poa. So guys, let me tell you, yani watu wengine hey, yani hata unaweza kaa tu chini hivi ucheke. Unajua after ile CCTV yake na the watchman or na the gate man, okay? Watu wengine like hawakuwa sure ama ilikuwa ni upendo ama ilikuwa ni nini, because you know sometimes you can't believe someone who is married akimove na the watchman, okay? And even if kulingana na ile class yake, you can't imagine, because huyu mwanamke ni muuzaji wa mashamba mkubwa sana pale Nakuru. So ile nini yake, class yake, you can't imagine akimove na the watchman. Huwezi tarajia, ama hiyo kitu si rahisi kuje kwa akili yako. So the time zile CCTV zilikuja, watu wengi walijaribu tu kushikanisha ni nini ingekuwa inaendelea until huyu mwanamke akaamua kwenda na the soldier. Okay, watu wengine wakasema ni stress nini, maybe alikuwa anataka kuonyesha ule mwanaume hata anaweza enda na mtu mwingine, yani vitu kama hizo, but hakuna mtu unajua, most of the time kama wewe ni mwanamke na maybe you are in that position, una feel okay, I want to do something better, yani ama you want, unaacha mtu okay, na unataka maybe aumie, kitu yenye unaweza maybe muumiza nayo, maybe ni mtu mwenye ako juu kumuliko, yani wa class ya juu kidogo kumuliko. Guys, sionangi wanawake wengi especially time ya breakup, mtu anarudi chini, ati unaenda kuchukua mtu mwenye ako chini yako. Watu wengi wanajaribingi unachukua mtu mwenye ako juu ya mtu mwenye ulikuwa na yeye. So kitu yenye imetustua sana, let me tell you guys, sisi tumestuka. You know this girl Shiko Chosen on her TikTok page, okay, alienda akapost ule soja wakiwa na yeye, yani anaonekana amempigia smile ule soja ule. Saizi ako na bandage, ukimwangalia kwa mkono ako na bandage, so that means si ile picha ya kitambo, ni ya saizi, eh? Alafu akamficha uso yake with a love emoji, that means kumuonyeshana anampenda, 'cause kama hampendi ama maybe aliona alimharibia ama maybe akamfikisha mahali amefika, hiyo kukatakatwa, the trauma, kutrend kwa mtandao, na ujue hajatrend na jina mzuri, 'cause ile time zile CCTV footage zilitokezea, watu wengi walikasirika sana na wakamtukana sana, okay? Maybe angeweka emoji ya kulia ama emoji ya maybe ya heartbroken ama emoji ya ile ya kuangalia hivi, yani ile emoji ya she's not happy. Lakini saa hizi emoji yenye amemuficha nayo ni emoji ya love, kuonyeshana kuwa anampenda liwe liwalo, okay? So sikizani hapa, kwa hiyo picha yenye amepost kuna comment pale, 'cause guys, kwa hii ndio unakimbianga kwa comment, hata yani unaiona tu hivi akili kwa comment section watu wanasema nini. Kuna mmoja hapa, "Shiko, wishing you full recovery, hugs," okay. Kuna mwingine anasema, "Kukutetea is becoming harder every day, okay. She seems stressed up, hugs mami." Anaonekana yuko na stress guys, huyu hajapona, ako na stress, ako si rahisi, ako na stress. Huyu ni gaidi yake, she doesn't care. Anasema hii ni gaidi, hii ni mseme, imagine ni gaidi, anataka trend tena, Na soja wake bouncing back stronger. Wakiona hii si watakujia shingo sasa, eh? Wanasema si watakujia shingo my friend, eh? Haya, naye anareply anasema megushonoka muno, like yani wataibika sana, Mungu yuko. Na let me tell you guys, pia alikuwa amesema kuwa bwanake Elias alikuwa anataka kumtoa sacrifice but ilifail cause yeye ni mtu wa kuomba Mungu. I don't know why but the truth is I stand with you. Hey, hey, huyu anasimama na yeye design nili kuombea Shiko aki lazima Ungetoka hiyo room, ungetoka hiyo room. Sijui, sikujui, but I prayed sana nisiwahi kusikia na huyo gaidi. Awa, thank you so much. Anasema asiwahi msikia na huyo gaidi, that is Elias. Tena anasema alimwombea sana, bora habebi mautamu lazima tusikie. Ah, ati bora habebi mautamu lazima tusikie. Na yeye anasema si ndio, si ndio. Mm-hmm. Kuna mwingine anasema go mama guy dage. Kuna mwingine anasema jioshe mami huyu hamtakuwa wengi. Anasema ajioshe huyu, akiosha huu hawatakuwa wengi, kwa unajua ule Elias pia alikuanga na bibi mwingine, so anasema huyu ukiosha hamtakuwa wengi. Nimechoka kumficha bebi wangu ndiye huyu. Haya, ngoro ĩrĩaga kamuthi. Ah, ngoro ĩrĩaga kamuthigiti. I don't know what she means. Okay. Ma watchmen wa caretaker wanakuanga na game. Guy, guy, guy. Huyu anasema ati ma watchman na anakaa pastor. Ukimwangalia venye amevaa pale kwa profile yake anakaa pastor. Aha, this got me on the floor. Ni kwa nini ulikuwa ume gatekeep hidden games? Wacha ninyamaze juu nikiongea nita guy, huyu anasema atamkata zenye zimebaki, anaweza mkata hadi zenye zimebaki. Mm. Guys, hata kuna comment ingine niliona, I think ameivuta kwa hiyo comment ilikuwa hapo hapo juu. Hiyo comment ilikuwa inasema si hata heli angekudunga kichwa. Kuna mtu alikuwa ameandika hivyo, alikuwa amesema heli angedunga hiyo kichwa. Mm. Guy. Ha, Shikosi, hata wewe umeona kukutetea ni ngumu. When you were away tulikuwa macharge ya mapangari. Tulikuwa charge ya mapangari. Roho juu. Huyu ni roho juu watu wangu. Guys, imagine yani unaonwa ukicheat na mtu alafu unakuja ukiwa roho juu unapost sasa huyo mtu, eh? Yani hata umedungwa dungwa juu ya huo mtu alafu sasa tena unakuja na unampost unasema ndio huyu, ndio huyu, lakini.